Our revenue has increased because of the fact that we have more people enrolled in SHA. Idadi ya fedha zinazoingia katika hospitali zimeweza kuongezeka. Fact, cooperation between national and county government has now made it possible that this facility here has currently state-of-the-art medical equipment that would have been impossible for us to buy on our own, and today we are now having a leasing model. Yani ni jambo ambalo kwamba si la kuweza kuepukika. Ingelikuwa hakuna ushirikiano bora kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti, hii leo tuna katika hii hospitali tuna mashini ambazo gharama yake hata tungejaribu vipi tungeshindwa, lakini leo tumefanya mpango kati ya kaunti zote 47, 45 zimekubali. Tumefanya tenda moja, kila moja anachukua mashini yake, tunalipa mdogo mdogo.
Kuna kazi muhimu kwa sababu katika mpango wako wa afya wewe unataka kila Mkenya aweze kupata nafasi ya kutibiwa, aliye na uwezo na yule ambaye hana uwezo, na ndiyo lengo la huu mpango wa Taifa Care. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukupongeza sana kwa sababu mpango huu vile unavyoendelea, kuna ushahidi ni mpango ambao unasaidia wananchi. It is a game changer in our country. Tunajua kuna wale wachache ambao wamezoea kunung'unika, wamezoea kulaumu, na bahati mbaya tumeona pia viongozi wengine wa dini wameingia katika unafiki wa kusema SHA haifanyi. Baada ya siku 2 wakipata ushahidi tena wanageuza mazungumzo. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kusema yale yote ambayo unatekeleza katika mpango wa kitaifa ni mambo ambayo marais wengine walishindwa kutekeleza. Na mimi nataka kusema hapa Pwani, kwa sababu umetuunganisha pamoja, sisi viongozi tunaongea, tuna msimamo mmoja wa kukuunga mkono na kuunga mkono juhudi zako za kuendeleza Pwani na kuendeleza Kenya. Kwa wale ambao wanafuatilia watakubaliana na mimi kwamba ile kambi inayopinga ilikuwa na manaibu rais na mawaziri. Ni kweli si kweli? Kuna jambo lolote ambalo tunaweza kujivunia hapa Pwani ambayo walifanya? Hakuna. Ile yao ya muhimu ni umbea na fitina. Hata leo hawana mpango wowote mbadala. Wanasema watu wapinge SHA, wao hawana lolote. Ukiendeleza elimu hawana mbadala. Ukiendeleza kilimo hawana mbadala. Ukiendeleza uchumi samawati ambayo inagusa hapa Indian Ocean, wao hawana la mbadala.